J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, bwana Mtanzania, mambo vipi? Bila shaka uko salama salimini na kusalimu kwa jina la Jamhuri la Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Naitwa Chris Beda Mwana Janduro na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Huyu hapo ni nyuma ya kamera ni AP Classic Wear ambaye nitakuwa naye sambamba kila wakati kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa poa zaidi. Naam, nipo na shabiki wa Yanga Nassoro Yanga apige mawili matatu, na hii ni mara baada ya ratiba mpya ya ligi kuu soka Tanzania bara, mechi nambari 184 kati ya Yanga dhidi ya Simba Sports Club Mnyama. Je, wao wanasema nini katika hili dabi tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka 2025? Nassoro, naona uko salama kabisa.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Naona wananchi mna furaha kweli kweli mara baada ya dabi kuotambawa hadi tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka 2025. Naona mnatamba sana wananchi katika hili.
Tunatamba, tunafurahi kwa sababu nakumbuka kama tujakuwa hapa tulikuwa nyumbani. Si unakumbuka?
Nyumbani.
Tulikuwa nyumbani. Nilikuambia mpaka sasa hivi tuna asilimia 89 kwenda kushinda. Unakumbuka? Ukaniambia wewe unapata wapi hizi habari? Nikakwambia ikifika Jumatano kama bado hawajajiuzulu mimi sishangilii Yanga na kadi ya Yanga utakuja kuvunja. Ah, leo umepata?
Nimeona.
Umeona? Sasa leo nakupa nyingine. Ya mchezaji miezi 6 nilianza mimi. Sawa. Wakaja kuongea kwenye vyombo vyao vya habari. Mpaka sasa hivi kuna wachambuzi mpaka wanaweka asilimia, wanataka kuweka hela. Kwa sababu naanzishaga mimi. Mimi ndo mwamba wa kuchokonyoa ya kuwapata na sasa hivi Simba kuna mgogoro
kubwa au mdogo?
Mkubwa mno. Ila bado nafukuta chini kwa chini. Baadaye utakuja kutoka moshi mweupe. Kuna watu wawili hawatakiwi. Wa kwanza Mangungu, wa pili Mwindi.
Mwindi ambaye ni nani?
Ah, kwani Mwindi hujui Simba Mwindi nani?
Wapo wengi kule.
Mwindi ambaye duniani mzima, dunia mzima ukitoa Simba na India ndio yeye peke yake kakabidhiwa timu kuongoza. Duniani kote timu zingine, nchi zote zingine huwezi kukuta. Ah.
Mohamed Dewji Mo.
Mwindi.
Nani sasa?
Mwindi hawamtaki, chini kwa chini wanaongea awapishe. Sasa mimi nashangaa wao wanasema apishwe, waapishe, wanasahau kama timu tayari washamuuzia. Susha leo wanasema awapishe, wanajisahau kama timu tayari walishamuuzia na tayari alishawahi kuongea timu kainunua ile kwa bilioni 50 na hakuna mtu yoyote alokuja kubisha. Sasa nawapa tahadhari, hizi chokochoko wanazozianza wakumbuke kuwa timu washauza. Ila huyu mwenzangu na mimi kung'oa mwepesi.
Mwenzako na wewe ni nani?
Huyu Mangungu mwepesi tu kung'oka. Huyu mwepesi kung'oka. Ila huku kwingine wanakochokonyoa watakuja kulia.
Mangungu anakosa gani?
Katika mipango ya mechi kuhamishwa hapa kwenda Zanzibar, yeye kashiriki.
Yeye
Wenyewe sasa chini ya kapeti. Wenyewe wanakwambia ile mechi ya finali imeuzwa na watu wa sehemu mbili. Imeuzwa kwenda kutoa sare, imeuzwa watu kuhamisha hapa. Kwa maana yake wao hapa akili yao hapa, yule angekufa hata chuma 4.
Lakini uwanja ulikuwa haujakidhi vigezo bwana.
Serikali waliwaruhusu wacheze.
Serikali haiwezi kuingilia swala la kafu.
Uwanja upo tayari. Hila ni mipango tu imefanywa. Na ndio maana hata dabi ya tarehe 25 inaenda kucheza uwanja Benjamin William Mkapa. Uwanja upo tayari kwa mashindano yoyote yale.
Ah, sio kweli Nassoro.
Nakwambia kwa mashindano yoyote. Kama uamini unaona sio kweli, tarehe 25 kata tiketi yako, kawaangalie mabingwa wanavyoenda kutawazwa, utaiona kapeti ya uwanja Benjamin William Mkapa.
Sawa na Solo. Naona wako kimya sana watani zenu wa jadi.
Tafsiri yake wao wamekubaliana na hali, wao tayari kuleta timu uwanjani. Kwa hiyo kama kawaida yao tulikuwa tunahitaji Yanga na kweli wanapeleka timu uwanjani.
Sio wapo kimya, wanajiandaa. Kuna siku moja niliwahi kukuambia haya maneno. Simba wanashangilia, wanakuambia wanaitaka Yanga. Yanga kwa sababu wamesema wamegoma. Kama Yanga watatoa kauli, si tunacheza, huwezi ukamsikia Simba anapiga kelele anacheza dabi. Lazima awe kimya. Na ndio maana unaona Yanga tokea walivyotangaza, sawa, mechi ipo na sisi tunacheza. Wamemsikia kuna mwana Simba wote akakwambia anataka kukutana na Yanga? She wangu, Yanga ni dude kubwa. Yanga kwenda kukutana naye sio masiala. Tena anawapa onyo, wafanye mazoezi asubuhi na jioni.
Ili kuwafunga.
Nawapa onyo, labda watapata sare. Labda watapata sare. Kama watategeana mazoezi, wataenda kupata kipigo nchi watu hawajawahi kukiona.
Ya hofu imetawala kweli kweli Msimbazi.
Babu, kwa beki zile Shamaloni sawa. Huku anakuja Pacome Zouzoua, huku anakuja Mzize, Clatous Chota Chama, hapa Prince Dube anazuia nani? Anatoka Chama anaingia Maxi Mpia Nzengeli. Unaona masiala? Ndio timu peke yake duniani inauza mchezaji bado inashiriki ligi kuu na CRDB. Hiyo timu ukiona hivyo imejiamini, hakuna timu hiyo duniani. Yanga inamuuza Aziz Ki, mashindano hajamaliza. Yaani maana inakuonesha hii timu ina quality ya wachezaji, yoyote yule anacheza. Waambie timu zingine ziige kama wanaweza. Sisi Simba kwetu tunaona kama mke wetu. Akiumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye.
Aziz Ki ulimbeza hadi Manara kakuposti juzi.
Azizi mimi sikumbeza, ujue watu wameshindwa kunielewa. Na kuna wengine wamenitukana. Mimi sikumbeza Azizi mchezaji mbaya. Niliweka tofauti. Si ushaelewa? Ya mchezaji bora na samani. Huko tusiendelee kwa sababu watu wengi wamenitukana. Si ushaelewa? Ila najua mwakani wataenda kulirekebisha. Angalau wananitukana. Ila mwakani itaenda kurekebishwa. Hili mimi siliongelei, lakini angalau wamenitukana. Na ukimzungumzia Haji, sawa, ukimzungumzia Haji ameshafeli. Hata kama kaniposti mimi ananitukana. Kwanza ukimuona mtu kwenye maisha yako anakuposti hapo anakutukana, ujue kakufuatilia. Si ushanielewa? Ujue kakufuatilia na kakukubali. Hawezi kukuposti mtu bila kukukubali. Si ushaelewa? Mimi hakuna siku nilopigiwa simu, nimepigiwa simu siku hiyo. Haji kakuposti kakutukana. Haji si huyu katukana. Huyu si huyu katukana. Mimi nikacheka tu. Akaniuliza mbona ukasiriki? Nikamwambia ukiniona mpaka kaniposti, ujue kanikubali.
Wote nyie si Yanga lakini.
Kuna Yanga bendera na Yanga mwenye mapenzi ya haki. Kuna tofauti. Kuna Yanga kuna watu wamekuja Yanga kwa kupenda pesa, kuna watu wanaishi Yanga kwa sababu timu wanaipenda.
Kwa hiyo Manara yuko upande gani?
Mimi nitaendelea kuongea na kuone kunichukia mtu anichukie. Simba na Yanga hakuna shabiki kwa huku kwenda huku. Simba na Yanga kama kabila awami. She wangu, Simba na Yanga kama kabila iami. Hao waliotoka Simba kuja Yanga njaa. Nadhani nishakujibu jibu lako. Waliohama Simba kuja Yanga njaa baba, mbona hawajahama kipindi, mbona hawajahamia kipindi sisi tuna njaa? Mbona hawajatusapoti kipindi sisi tunatembeza bakuli? Mimi siwakubali.
Kabisa kabisa.
Na wataendelea kuniposti kunitukana. Ila mimi simkubali. Eti mtu katoka Simba kuja kwangu, mimi tutaongea. Binadamu hujapangiwa kumchukia mtu. Tutaongea, tutasalimiana. Ila mimi sikukubali. Na wala kama kuna neno la muhimu la Yanga Afrika siwezi kukwambia.
Haya sasa, dabi ndio hiyo tarehe 25.
La pili, hapo hapo sijamaliza. Kuna watu wengi Yanga kipindi kile inajitafuta. Ilikuwa inatafuta password ya Simba. Sisi tulimchukua Senzo, hatukupata password ya Simba.
Huyo mtu uliomzungumza baada ya kumchukua, sisi ndio tumeipata password ya Simba. Kaja Yanga 2020. Sawa? Mpaka leo 2020 ngapi?
25.
25. Simba akamfunga Yanga mara moja. Hicho ndio kitu tulikuwa tunakitafuta sisi. Baada ya sisi kupata password, yeye Yanga ana cheo gani?
Alisimamishwa.
Na nani? Sikaachiwa. Kabaki shabiki tu kama NASSORO YANGA. Kabaki shabiki kama NASSORO YANGA. Kwa hiyo unapomzungumza, jua umemzungumzia kama shabiki mwingine tu wa Yanga Afrika. Msemaji wa Yanga Afrika ni Shabani Ali Kamwe. Na sisi tunamhitaji msemaji design ya Ali Kamwe. Ondoa tamaa timu kwanza. Si ushanielewa?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Ondoa tamaa timu kwanza.
Timu kwanza.
Ndio wasemaji wa lika hii sisi tunawataka. Sisi hatuwahitaji wasemaji waje kutafuta maslahi yao, kuacha maslahi ya klabu. Sisi tunawataka viongozi kama hao waliokuwepo, Rais Hersi Said, Makamu Arafati na kamati tendaji yao, wanaitetea Yanga kwanza. Kama umeliona sakata hili, wameanza viongozi wetu, wamesema hatuchezi, watu wengine wote tukaja tukasema hatuchezi. Semaji likaja kupigilia msumari, ndio mpaka haya yanaenda kupatikana. Ndio watu design hii tunawataka. Design ya wasemaji sigara kali Yanga Afrika ya sasa hivi hawahitajiki.
Huku wanawashwa, huku wanawashwa.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.